Na hii leo Mbaharia, unaambiwa ya kwamba boyfriend si mume. Ukiona miaka 2 imepita bila dalili za ndoa, unaambiwa usibaki ukisubiri hadithi za porojo. Move on, maisha hayangoji mtu.
Usikubali boyfriend wako akukoseshe ndoa. Ikifika wakati umeona boyfriend umedumu miaka 2 mitatu, hakuna dalili ya ndoa, saliti. Nenda kaanzishe mahusiano mengine huko nako, ukiona hayaeleweki, saliti mpaka ukutane na mumeo. Na mume wa kukuoa hachukuagi muda. Muoaji apotezi muda. Yaani muoaji akuweke miaka 6 8, hakuna. Muoaji akikuona nia ya kuoa inakuwa thabiti pale pale. Yaani anakutangazia ndoa muda mchache sana baada ya yaani hakuna mahusiano ya miaka 8 yanayokuja kuzalisha ndoa. Yapo lakini kwa uchache sana.
Mbaharia, boyfriend si mume. Unaambiwa ukiona miaka 2 imepita bila dalili za ndoa, usibaki ukisubiri hadithi za porojo. Anakwambia move on, maisha hayangoji mtu. Unakubaliana na kauli hii ya kwamba usikubali boyfriend yako akukoseshe ndoa? Yaani ukiona huo boyfriend umedumu zaidi ya miaka 2 na hakuna dalili ya ndoa, unaambiwa saliti. Yaani saliti, ukisaliti hadi pale utapata ndoa.
Halo Kakinda, toka asubuhi na kutafuta sikupati kabisa. Na hata mimi pia naviona huku kwetu dalili hizo ziko sana. Wavulana wa siku hizo wanachukua mtu, anachukua mtoto wa mtu kumweka nyumbani, alafu azae naye, alafu hata kwenda hata huko kwao kwenda kujua kwao ni wapi, akajua wazee wake.
Ehe. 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 Mhm.
Huku kwetu pia naviona sana, mara kwa mara, muda si muda washakorofishana, amerudi hapo kwao, anza kutafuta makazi tena, makazi za huku kwetu basi ni za kuuza mapombe vilaboni.
Ehe. Ehe.
Watoto wa kike ndio wenye makosa, kwa sababu mtu amuona kabisa wazi kwamba huyu hata nitolea mali huyu, Alafu yeye anazidi kukaa hapo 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 hapo.
Ehe. Yaani tunazidi kukwamilia tu na dalili twaziona.
Dalili naziona hata mimi huku kwetu, hao vijana wengine wanatumia madawa bibi huku,
Dawa za aina gani mwenzangu?
wanatumia madawa mengine yaitwa wende, ataika mtoto wa mtu hapo na madawa amemlisha kitu.
Aha, kumbe wanatumia wende kutushika Rajabu.
Washikwa hiyo utawaza kwenu kabisa, utamfikiria yeye tu kila siku.
Lazima uangalie tabia ya huyo msichana.
Miaka 2 haitoshi kujua tabia zangu za aina gani Wanje? Hapana bwana, wataka tukae muda gani?
Kama miaka 3.
Wacha tuendelee kuwasaliti, tutafute ndoa mbele mbele jamani Wanje. Ke mitatu.
Nadhani unaona nusu mwaka hivi imetosha mtu hata kukupotea kwambia nikupeleke kwenyu, yaani ukipita hapo sidhani miaka 2 ni mingi, miezi 6 imetosha. Hata wakati mnawasiliana mna communicate, mtu anaongelea marriage ama yako vitu zingine, mimi nataka unampima tu.
Dada.
Tumesema tunakaa kwa mahusiano miaka 2 ama siku 2?
Dada we.
Miaka 2.
Miaka 2 angaangaa ile.
Kwani na kampeni kupata kura za GLP.
Wataka tukae kwa muda gani Sabrina?
Mimi dadangu ukishanisimamisha, ujambo dada mzuri, nimekupenda umrembo, asante jina, nakuambia basi ndoa tayari.
Ehe.
Kama uko tayari, mi nasonga mbele kama Injili dadangu, sipendi kuwa time. Miaka 2 yote.
Ni mingi sana.
Alafu je, kwa hizo miaka 2 kuna mambo inatumika, kuna vitu vinatumika, kisha kutumia basi na kuwachapa.
Baada ya miaka 2 anaenda tafuta mwingine pia miaka 2.
Hamna, hamna, kishasongesha diameter hakuna. Dadangu, mi sikubali.